Okay, karibu tujifunze namna ya kutumia flash kama RAM. Kwa hiyo utatumia flash yako kama RAM. Kikubwa kabisa, kama ni ndo mara ya kwanza ama bado hujasubscribe katika channel yetu hii, basi tunakuomba usubscribe ili uwe mwana familia wa Free Learning Skills, uwe kupata update zote zitakazokuwa zinaendelea katika channel yetu hii. Sasa tajifunza namna ya kutengeneza, namna ya kutumia flash kama RAM katika kompyuta yako. Huenda kompyuta yako ikawa ni ina uwezo ama ina umenunua ina RAM ndogo ya 2, sasa speed yake ni ndogo katika operation. Sasa ukihitaji ku upgrade, utaweza kutumia external device, ambapo sasa hapa nitatumia flash ambayo yenye GB 16, ambayo utapunguza baadhi ya GB zingine zitumike katika hiyo section ama katika sehemu ya RAM. Kwa hiyo nitaweka flash yangu hapa GB 16. Flash ni hii hapa Toshiba, ambayo tutafungua, taangalia property. Flash hii hapa ina GB, hizi ni Toshiba wana huwa zinaandikwa GB 14, lakini ndani yake unaweza kukuta inaandikwa 16, lakini unaweza kukuta ndani 16 kama 16, lazima kuwe na mapungufu kwa sababu kuna kuwa na zile holding code ambazo zimekuwa inserted ndani ya hiyo flash. Sasa hii flash yangu hapa inaonyesha GB 14. Sasa hizi GB 14.4 nahitaji baadhi nizichukue niziweke kule katika ziwe katika side ya RAM. Sasa cha kufanya, tarudi hapa, taenda kwenye this PC, nita click. Sasa flash yangu ni hii hapa, inaonekana ni haina kitu, ni hapa ni GB 14. Sasa cha kufanya ni kwamba utaenda kwenye hiyo nani, kisha nita right click katika hii flash yangu, nita right click katika hii flash, kisha nitaenda kwenye properties. Kisha kwenye properties, hii ni flash, hii hapa ni jina la flash. Used space ni 24.0 KB, lakini free space ni 14.4 GB, lakini capacity, total capacity ni 14.4 GB. Kwa hiyo flash yangu bado haina content zaidi ya hizi ambazo zimebeba hizo content ambazo zimetengenezwa kutoka kiwandani. Sasa hizi GB 14 ambazo ni free, hapa ni free space GB 14.4 na total space ni 14.4 GB. Cha kufanya utaenda huku juu kabisa, kuna na section ya general, tools, hardware, sharing, kuna read boost pamoja customize. Cha kufanya utaenda katika, uta click katika read boost, kisha ananiambia kuna speed up your system by utilizing the available space on this device. Kwa hiyo hapa kwa pembeni ukiangalia kuna kapicha kama sana na flash. Kwa hiyo flash kwa chini yake do not use this device. Kwa hiyo usitumie hii device kama hapa imewekwa katika connection ya kutokutumia hii device kama RAM. Lakini I'll dedicate this device to red boost, and then kuna use this device, kutumia hii device. Kwa hiyo tukitumia hii device tukiklik hapa tutakuwa tumeruhusu kutumika hii flash kama RAM. Sasa ili itumike kama random access memory RAM, uta select kwa sababu ina GB 16 kama tulivyokwisha ona hapa, ina GB 14 zilizopo humu ndani, lakini kwenye cover kimeandikwa GB 16. Sasa cha kufanya, hizi GB 14 nahitaji kuzipunguza, nisizitumie zote. Kwa hiyo unaweza kuzitumia zote au ukazitumia baadhi. Kwa hiyo cha kufanya, nitahitaji kuweka GB, nitaongeza GB 10 na nitaongeza GB 4. Kwa hiyo katika hizi GB 14 itapungua, itabakia GB 10.4. Cha kufanya GB moja, GB moja, tuelekezane hapa, GB moja. Kwa hiyo GB moja ni sawa sawa sana kuchukua 24, 1024 ambazo itakuwa ni KB. Sasa nikihitaji kuzitumia hizi, kutumia hiyo flash yangu GB 4. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kwamba nitajiuliza, je, GB 4, GB 4 huku GB 4 huku sasa na KB ngapi? Sasa na KB ngapi? Kwa hiyo cha kufanya utatafuta value ya hapo, value ya hapa ya hizi GB, hizi KB, kisha hizo KB ndizo nije nizitumie kwenye kuandika hapa katika hii section ya hapa ambazo ni MB, sorry, ya hizi ni hapa ni hizi ni MB megabytes, pia hapa nako ni megabytes. Sasa megabyte ngapi zitumike? Niweke megabyte ngapi ambazo sasa na GB 4? Cha kufanya tutatumia formula hapa kutafuta. Kwa hiyo utachukua 4 mara huyu ganya kwa huyu. Kwa hiyo GB na GB zitaisha, kwa ni issue ya mathematics. Kwa hiyo x sasa hapa chini ile value ya x itakuwa ni sawa sawa na kuchukua, kwa hapa tutapata ni 6, 8 mara 4 mara 4 ni 6, 16 tanda na 1. Kwa hiyo 2 2 mara 4 ama 4 mara 2 ni 8 na ile moja itakuwa ni 9. Hapa chini tutaweka 4 mara 0 itakuwa ni 0, kisha 4 mara 1 itakuwa tandika 4. Kwa hizi ni MB ambazo ni sawasawa na GB, ni sawa na GB 4. Kwa hizi ni MB ambazo ni sawa na GB 4 ambazo tunaweza tukaziweka katika, tukafill katika hii section ya hapa ili tuweze kupata GB 4. Sasa hapa kuna GB 4000, kuna MB 4000, 4091, lakini kuna MB 4096. Sasa lakini hii section ambayo ina expand, ina navigate, ni kwa nitaka kufanya navigation natumia hii, naweza kutumia kuna bar hapa, lakini kuna 4090 niweke 96 hapa, niweke 6. Kwa hapa tayari nimeweka ambazo sasa na hizi KB hapa, hizi, sorry, hizi MB ambazo nimezitumia. Hizi MB ambazo nimezitumia hapa ndio ni sawa na GB, ni sawa na GB 4 ambazo nimezitumia. Sasa cha kufanya hizi MB 4 sasa ambazo tutakuwa tumezitumia, sasa nafanya configuration hapa, contact click, nita baada ya kuweka hivi hapa nimeselect use this device, hapa nimesha set MB ambazo nazohitaji zitumike ambazo ni sawa thamani yake ni sawa na KB. Kama hapa tumeona hii ni 4096 nimeandika hapa, hii kuna kwa 4096 ambayo sawa na GB, ni sawa na GB, ni sawa na GB 4. Kwa cha kufanya nita click apply, nita click apply. Okay, inatupa range hapa to select ambayo iko range ambayo iko within kati ya 200 30 MB hadi 4496, 4094. Kwa hiyo ni select between hapo. Kwa hiyo cha kufanya tu tupunguze hapa iwe na 93, 4093, ambapo nita click hapa. Baada hapo nita click apply, hapa itaandika red boost, utaona itaload kidogo. Baada hapo itakuwa ili niweze kukamilisha moja kwa moja nitakuja kuclick okay. Baada hapo nitakuwa nimekamilisha. Cha kufanya nitarudi katika this PC, katika Windows Explorer, nitarudi hapa kuja kuangalia. Nitarudi hapa kuja kuangalia. Tukitaka kuangalia vizuri, ukiangalia vizuri hapa GB zimebakia 10.4, 10.4 ambazo ni free. Kwa hiyo sasa 10.4 free out of 14.4, kwa hiyo GB 4 zimetoweka. Kwa hiyo kwa mantikio za GB 4 zimetoweka, zimeenda kutumika kama RAM. Kwa hiyo hii hapa sasa, kama kompyuta yako ni ndogo, basi hiyo operation yake itakuwa ni kubwa kwa kulinganisha na matumizi. Kwa hiyo hapa sasa hii mara kwanza flash ilikuwa haijajaa, lakini sasa ina asilimia 28. Kwa hiyo ile sehemu nyingine imeenda kutumika kwa ajili ya kuhandle data ambazo zitakuwa zilikuwa zina run hapa. Kwa hiyo hapa unaweza kutumia ku run program ambazo ni ngumu ama huwa ni vigumu kurun katika kompyuta yenye GB yenye RAM ya GB 2. Kwa hiyo kwa hapa nimeongeza sababu PC ina RAM ya 4, PC yenyewe ina RAM ya 4 ya hii hapa PC yenyewe ina RAM ya 4. Kwa hiyo lakini nimeongezea 4. Kwa hiyo hapa imekuwa na GB 8 zinatumika kama RAM. Kwa hiyo kwa mantikio operation ya kompyuta speed yake itakuwa ni high sana tofauti na mwanzo. Kwa hiyo hapo unaweza play, unaweza ukacheza game, zile game ambazo zinahitaji zina handling capacity yake ambayo inahitajika ni kubwa. Kwa hiyo hapo unaweza run na ukafanya process zingine. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zote zitakazokuwa zinaendelea katika channel yetu hii. Asante.